Wa afya na unaendelea vizuri. Karibu tena siku ya leo katika somo lingine la Excel. Nilikuwa nikifundisha function mbalimbali, masomo yaliyopita kwenye functions za Excel pamoja na formula. Pia nilitoa masomo mengine ya programming kama C++ na C, vile vile na kwenye MySQL database. Sasa nije na somo lingine leo ambalo watu wengi walikuwa wameliomba, Introduction to Excel, yani tukitolea mbali function pamoja na formula, basi tuone namna gani ya kucreate document kwenye Excel na kutumia baadhi ya tools za Excel. Endelea kuwa nami, usisahau kusubscribe, like na comment. Kama usha subscribe channel yangu, basi tutakofanya ni kulike pamoja na kushare video yangu. Ila kama ndio umeingia kwa mara ya kwanza kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe. Sasa kawaida Excel utaifungua kama ilivyo kwenye kompyuta yako. Sasa mimi kompyuta yangu ya Excel sijaweka kwenye desktop, yani nimeinstall. Kwa nitakachokifanya nitabonyeza hapa kwenye home, kwenye start, au unaweza kubonyeza button ya home button. Nikishabonyeza hiyo button nitapata kitu kama hiki hapa. Kwa nitakachokifanya hapa, kwa sababu natumia Windows 10, nitaandika tu Excel. Nitaandika neno Excel. Nikiandika neno Excel, tuone zitakuja hizi program za program ya Excel hapo kama unavyoona. Mimi natumia program ya Excel mwaka 2019. Kwa hiyo nitaiclick hiyo program ili niifungue. Utaisubiria kuifunguka na kufunguka itategemea na kompyuta yako pamoja na setup iliyopo. Kama unavyoona hapo inafunguka Microsoft Excel 2019. Basi baada ya kufunguka hivyo ndio inavyofunguka. Sasa kawaida Excel 2019 imekuwa imesetiwa, kama ni asubuhi basi itakwambia good morning, kama ni mchana basi itakwambia good afternoon, kama ni jioni good evening. Kwa down na nipo ni asubuhi, kwa hiyo hii isikusumbue. Sasa moja kwa moja utakuja hapa kutoka kwa hapa, unaweza kubonyeza moja kwa moja hapa kwenye new blank workbook, au unaweza ukaja hapa kwenye button ya new. Kwa itategemea na Microsoft gani Office unayotumia. Ukija kwenye new utachagua new blank document. Ukigonga blank workbook, baada ya hapo hii ndio Microsoft Office imefunguka. Sasa naomba ni tuende moja kwa moja kwenye somo letu, lakini wakati nafundisha hili somo na create template nitakuwa na kuelekeza hizi tools mbalimbali zinavyotumika, na sitafundisha tools zote, nitafundisha kwa uchache baadhi ya tools. Sasa kwa intro kidogo, tunasema Excel yenyewe ni combination ya rows and column. Kuna combination ya rows na column. Na ufunga Excel workbook kama unavyoona hapa, sheet kama unavyoona, hii ni sheet na ili document nzima ni workbook. Maana workbook sheet maana ni sheet moja, nikifungua hapa ni sheet. Nikibonyeza hapa kwenye alama kujumlisha nitaongeza sheet ya pili. Nikibonyeza tena hapo kama unavyoona nitaongeza sheet ya tatu. Kwa hizi ni sheet. Sasa combination ya sheet tunaita workbook. Kwa ukiambia workbook maana ni sheet zaidi ya moja, lakini kwenye document moja. Kwa maana hapa nikisave itakuwa ni workbook moja ambayo ndani yake kuna sheet zaidi ya tatu. Kwa hiyo kuongeza sheet zikawa 4, 5 na kuendelea kulingana na mahitaji yako na matumizi yako. Kwa hapa tumeincrease sheet. Sasa namna gani ya kufuta sheet uzipunguze, labda kupunguza uzito? Nitakachokifanya hapa nitabonyeza option, nita right click, nitabonyeza delete. Kwa sheet itakuwa imeondoka. Tuje tena hapa delete, itakuwa imeondoka. Tuje tena hapa delete, itakuwa imeondoka. Kwa hiyo itabaki sheet moja. Haya. Tumesema njia ni moja hapo kuinsert sheet ni kuanza alama kujumlisha. Njia nyingine uta option kwenye sheet hapa. Utabonyeza hapa insert. Ukibonyeza insert itatoka menu kama unavyoona hapa. Nasema insert new worksheet au chart au Excel nini na vitu vingine. Sasa kwa sababu tunafundisha kwa mara ya kwanza, tutaona hii worksheet, haya mengine tutakuja kuona baadaye inatumikaje. Ukibonyeza okay hapa utaona sheet imefanyaje, imeongezeka hapa. Lakini imekuja before. Maana ukiselect hii ukibonyeza hapa inakuja before. Kwa hiyo sheet itakuwa imesogea mbele. Kwa hiyo hiyo isikusumbue. Vile vile sasa tukulia umesha create sheet kama hivi. Sawa. Unataka hii sheet ya mwanzo iende mwishoni. Unachokifanya kwenye sheet utakuja hapa option. Ukisha kwenye option utakuja kwenye button inaandikwa move or copy. Ukibonyeza move or copy itafunguka interface kama unavyoona hapa. Sasa utasema hapa before sheet. Maana ningesema hapa sheet ya hii ya sita. Nikisema before sheet hii maana yake hii itahama itakuja before hapa. Sawa? Au ningesema move to end maana yake iende mwishoni.
Kwa maana kosa before mark before, kwa mfano tutaka move sheet hapa inaonekana ni sheet 1. Hii sheet hii hapa sheet 5 tunataka tuipeleke hapa before sheet 1, maana itakaa kwenye before sheet 1 au before sheet 6, tukaja before 6. Sasa hapa hawezi kuna nini, lakini tuone tuweke mwishoni kabisa. Sasa move at the end. Nikipiga okay, utaona hii imehama mwishoni, imekuja huko. Hii sheet 1 imesogea huko, kwa kuna jinsi ya kuzimove hapa. Kwa hiyo intro fupi nadhani utakuwa umenielewa. Naomba nizifute, nibaki na sheet moja ambayo na nimelenga leo nikufundishe vitu basi. Haya, nilisema sasa hapa mwanzoni, nilisema hii Excel yenyewe na column na row. Na maana column zimekuwa named by letter na row named by numbers. Hebu ngoja ni zoom kidogo ili uelewe. Ona. Kwa hizi ni column ambazo ni A, B, C, D. Kwa maana hii ni column yote inaenda mpaka chini. Na huku hii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi zote ni row. Ambapo ukiselect B ni row yote mpaka mwisho inaenda huko. Sawa. Kwa kifupi hapo ni nani? Ni hizo column na row, mako uelewe unaposema column ni nini. Na kwenye kuname cell. Hebu naomba cell. Cell ni nini? Cell ni kichumba kimoja hicho tunachokiona, kitu tunakiita cell. Kitu tunakiita cell. Kwa mfano nikiselect hapa, hii ni cell. Sasa cell una name vipi? Cell mara nyingi tunaanza kuname kwenye column, tunamaliza kwenye row. Maana yake nini? Kwa mfano hii cell hapa nilioigusa hii ambayo naitilia rangi size hapa. Hii cell hapo naitia rangi ya njano. Unaona hii cell? Hii cell ni cell ambayo inaitwa E3. Ukiangalia hapa juu hapa chini ya clipboard hapo kuna neno E3 kama unavyoona. Kwa hiyo E3 ndio name ya hii cell. Maana yake ni nini? Hii cell ipo kwenye column ya E row 3. Ndio sasa tunaita cell E3. Vile vile tukija kwenye E3 ya hapa juu. E3 ipo kwenye column ya A row 1. Kwa kama ni A ni row 1 tutaita ni A1. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuita cell. Kwa hiyo ukiambiwa nenda kwenye cell fulani, maana ndio kwa mantikio ndio itaitwa hivyo. Sasa turudi tena kwenye kesi nyingine tena. Kawaida seli Excel yenyewe ina column nyingi sana, na ili uweze kuhesabu column ziko ngapi, kuselect column zote ni mara nyingi utashika kwenye seli ya kwanza, utabonyeza shift, utabonyeza control, alafu utabonyeza na right arrow.
Tukija kwenye keyboard yetu hapo, kama unavyoiona, hii ni down arrow, hii ni top arrow, hii ni right arrow, hii ni left arrow, na hii button ya control. Vile vile nyingine control hii hapa. Hii hapa ni home button kama ndivyo tunasema. Hii ni alt, hii ni space. Niko nabonyeza hapa ni space, maana na space kati ya neno na neno. Hii alt kama kawaida. Umeweka alt na control mbili zina matumizi sawa, zina utofauti wa matumizi. Vile vile kama kawaida unavyoona hizi.
Maanake utagundua kwamba kumbe seli ya mwisho kabisa kwenye Excel ambayo ina count column kwenye number of column, seli ya mwisho ni XFD, XFD. Kwa XFD hii ndio column ya mwisho kabisa. Sasa kwa sababu ziko nyingi, mara nyingi ili ufike kwa haraka utabonyeza control na zile arrow. Kuna arrow ziko, kuna up arrow, down arrow, left na right. Kwa makini uende uweze kwenda right, maana utabonyeza ile right arrow. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwa kifupi ndio hiyo. Kwa hiyo hizi hapo ndio namba ya X. Sasa tutaanzaje kuhesabu namba tujue ziko ngapi, yani tukaunte kuna column ngapi kwenye Excel sheet. Kwa hiyo kama unavyoona hapa mimi nimezifill data zote hizi cell mwanzo mpaka mwisho ili ziweze kucount. Nimegundua hapa kwamba kuna jumla ya column kama unavyoona hapa imesoma count, kuna jumla ya column 16,384. Kwa jumla kuna column 16,384. Kwa hiyo ndio jumla ya column zilizopo kwenye Excel. Sasa tukija turudi tuangalie number of rows. Tuna count vipi? Number of rows maana tunasema zinakwenda kwenda chini. Kwa maana kipata chikipanda bonyeza control, nitabonyeza down arrow. Down arrow maana tunaona itanipeleka mpaka mwisho kabisa. Tunaona hapa row haziendelei. Kwa jumla ya row zilizopo kwenye Excel kuna row jumla ya row 1,000,000 kama unavyoona 1,000,000 48,576. Kwa hiyo ndio idadi ya row za Excel kwa mujibu wa hii Microsoft Excel 2019. Nadhani itakuwa hii namba inafanana kwa yote, ila kama itakuwa versions zinatofautiana basi utaona, lakini ili kuona utabonyeza control na down arrow ili uone number of rows zote. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Sasa nimesema ili ufike ndani row ya mwisho utabonyeza control na down arrow. Nitaonyesha hizo arrow. Kuna vivi mistari pa kwenda chini, inaonyesha kuelekea chini. Kwa hiyo utabonyeza hapo, itakupeleka mpaka mwisho. Na ukitaka kwenda kulia utabonyeza, utabonyeza right arrow, utabonyeza control afu utabonyeza right. Itaenda kupeleka mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa introduction fupi ya hiyo nadhani umeshanielewa hapo. Ni baadhi ya maujanja ujanja inabidi uvifahamu, sio natumia tu program pasipo kuielewa ipoje. Kwa hiyo tuendelee sasa. Naomba nizifute hizi data zote. Nikishaifuta ili tuanze kazi yetu rasmi. Sasa twende. Naomba nichukulie tu mfano, bado tunataka tutengeneze content fulani hivi. Naomba niruke row kadhaa, nianzie hapa. Labda tunataka tutengeneze orodha ya watu, orodha ya majina kwa mfano. Tutengeneze orodha ya majina. Kwa hapa nitaandika serial number, serial number, full name, labda tunakuja sex, alafu tunakuja labda tunakuja kitu kingine, tunakuja nini, labda tunakuja labda tuandike labda subject, tuandike labda civics, alafu tunakuja labda tuandike history, tunakuja labda tuandike geography, alafu tunakuja tuandike labda Kiswahili. Tuishie hapo, tuishie hayo machache. Haya, baada ya kuwa tumeandika hivyo, sasa nataka nifanye nini? Hapa kuna kitu nimeruka na maana kwa nini nimeruka hivi? Kuna vitu nitakuelekeza kwa nini nimeruka hivi. Sasa let's say tunataka tuingize majina na sheet ya matokeo kwa mfano, sawa? Lakini sheet ya matokeo labda ina mitihani labda ya test pamoja na mitihani halisi. Kwa hapa mimi nitasema labda niandike hapa test, hapa niandike exam. Nije tena hapa test, hapa ndio exam. Alafu tena hapa test, tuje hapa exam. Sawa? Tunakuja hapa test, exam. Tuishie hapo kwa kifupi. Haya. Sasa nataka kuformat hapa kwa haraka haraka unione tuna format vipi. Kama unaona. Kawaida Excel ukiangalia hapa kuna vimistari stari unaviona. Sasa hivyo vimistari vipo tu ili kuonyesha seli na kuonyesha row na column. Lakini ukiwa na print hii mistari waga haionekani. Sawa? Na hii mistari mara nyingi ukija hapo kwenye hii button ya review ya view, utaona hapa imeandikwa kuna kitu kinaitwa formula, grid line na heading. Kwa mfano nikigonga, nikiondoa tick kwenye heading, utaona hizi namba za pembeni, hizi namba pamoja na herufi za juu zinapotea. Kwa hiyo hizi zionekane unaziweka hapa. Hizo na tick nyingine ambazo unakopa hapo, tunaita hii kwenye view, ambayo hii vitu tunaita ni hizi zote ni tab hapa. Kuna home tab, kuna insert tab, page layout, formula, data, review na view, alafu kuna help. Kwa hiyo kwenye view kuna hichi kitu hapa. Kwa hiyo ukiondoa hizi heading hapa, hii formula kwa mfano hapa kuna hii row hapa juu imepotea, unaiona hiyo ni formula bar ambapo unatumia kuandika formula zote hapa. Ukiona una huduma kwa hiyo hapa ni formula bar, unaona. Hii ni formula bar. Ukija hapa grid line, hii mistari unaona sasa hivi hapa inayoonekana hii ni grid line. Inakuwa ni mistari unaona kabisa ipo hapa. Ukipiga tick hapa tunaona grid line zimefanyaje? Zimeondoka. Kwa hiyo tunaziacha zibaki zionekane. Kwa hiyo turudi hapa kwenye home tab hapa. Tukirudi hapa kwenye home tab sasa tutafanya vitu kadhaa. Sasa kwa mfano sasa hapa, sasa unavyoona hapa kuna seli mbili, sawa? Sasa kuna kitu kinaitwa kuifanya hii seli iwe moja. Kuifanya hii seli iwe moja. Tunafanyaje? Au kwa mfano ukija hapa kuna hii line zimetumika sana, nataka haya maneno hizi seli zote niziue hapa ziondoke. Kwa mfano nitakamata hizi seli zote mbili hapa. Nikishafika hapa Tutakuja kwenye hii hapa button inaitwa merge and center. Merge and center. Hii merge and center kazi yake ni nini? Kwamba yenyewe itaondoa hizi seli hapa. Kwa mfano labda nikamate hivi hapa, sawa? Maanake ukija kwenye merge and center hapa kuna hichi kinani hichi down, drop down. Ukigonga drop down hapa itakuja hapa merge and center. Ukigonga hapa merge and center automatic, nikigonga maana hizi seli zote zitauawa. Tunaona hapa ndani nzima itabakia kama chumba kimoja zote hizi. Tunaona itabakia zote chumba kimoja. Hiyo ndio ile ya kwanza. Aina ya pili, utakuja hapa ukibonyeza ile down arrow drop down menu hii, kuna kuta hii hapa merge across. Tunaona hapa kuna kimstari kimeenda kulia. Nikigonga merge across utaona zinabakia row tu kwenye hicho kichumba. Row tu, maana kuna hii mistari ambayo ilikuwa inakatisha mkafuna hapo kulikuwa na mstari unapita hivi, utaona hapo muondoka muondoka muondoka, maana tutapata vitu vya namna hii. Sawa? Haya, ukija tena hapa merge cell hapa, ukimgonga hii merge cell kwa ujumla, kigonga hii yenyewe maki imefanyaje? Ita merge zote kwa pamoja, maana haitaonyesha nani, itaonyesha kama hizo ni chumba kimoja. Alafu nikija hii na button ya mwisho hapa inasema unmerge cell, maana yake nikigonga maji itarudishwa kwenye hali ile ya awali kama unavyoona hapo. Kwa kifupi hapo ndivyo. Kwa hiyo tena ni kuonyesha na format hii nani yangu. Nikija hapa nikigonga hapa nita merge and center. Tunaona imekuja chini. Kwa mfano utakuja kwenye hizi tools nyingine hapa. Ukiangalia hii tools kuna hiki kimoja kinaitwa top align, top middle, top button, align button. Maana yake ni nini? Kwa mfano hii nikigonga kuna middle, yenyewe itakuja katikati na hii itakuja juu, tunapoona kama unavyoona ninavyochezesha hapa. Kwa mtu iwe middle. Baada ya hapo hizi za chini kuna left, middle, center au middle, right. Kwa maana nikigonga hii naacha iwe middle. Middle, sawa. Kwa nitakuja tena na hapa napo nitamalizia. Nita merge center, pia nitaweka middle, nitaweka middle. Align, middle, middle. Sasa tukija hapa tena, umeona hapa, kumbuka hii test na exam ni ya huyu mmoja. Nilikuwa nataka hii civics iunganishwe mpaka huko. Kwa nitakachokifanya nitakamata hapa nita merge. Kuna kuja hapa tena hapo nako nita merge. Kwa nitakuja tena hapa nako nita merge. Kwenye Kiswahili nako tena nitafanyaje? Nita merge. Haya. Nadhani hapo umenielewa. Nimesema na format kidogo kidogo mpaka utanielewa. Mwisho wa siku wewe sasa utafanya mwenyewe huko. Haya, nikirudi hapa kwenye hiki kitu hapa, hiki hapa una zoom, maana hii kazi una zoom iwe kubwa. Kwa mfano nilizoom ili muione. Kwa bado ukairudisha ibaki kwenye 100. Kwa mfano naweza nikarudisha hapa mpaka ifike kwenye 100, hii 100, sawa? Kwa hapa nadhani unaona vitu vyote vizuri, sawa? Sasa baada ya hapo nimesema hii mistari unaona hapo ukiprint kazi yako haionekani mistari. Sasa tunataka tuonyeshe kama hii mistari itakuja nini. Tunachokifanya hapo tutaikamata hii kazi yetu hapa mpaka hapa. Tuje kwenye button, kwenye tools nyingine hii hapa. Kama unavyoona hapa ni inaitwa border. Border hapa kwenye font hapa. Inaitwa nini? Border. Nikiingia hapa kwenye border utaona inakuja kuna bottom border, maana ukigonga hapa zitakuwa kwa chini tu. Umeona? Border zimekuwa chini. Kwa ziko za aina nyingi hapa utaangalia. Kuna top mark itakuwa juu. Kwa mfano nikishikilia hapa, umeona hapa imekuja top juu. Kwa mfano nikija nikishikilia hata hapa tu. Nikigonga hapa itakuja juu. Sawa? Tunaona kuna button gani juu, kuna border. Au utaenda ziko za aina nyingi. Hapa ziko tools nyingi sana ukiingia. Kwa mfano hapa nikisema no border, nikitoa no border utaona border hakuna kabisa. Au utakwenda tena utagusa, utakuja hapa kuna inaitwa all border. Ukigonga all border utaona kote kuna border. Nadhani hapo ushanielewa. Kwa maana hii mistari nikibada kuingiza hizi border, baki hizi border hata ukiprint zitaonekana. Haya, tunachokwenda kingine utaona hizi seli ni ndogo, kwa full name hapo haiwezi kutosha jina. Utachokifanya hapa, utakuja hapa juu, umeona katikati ya A hapa, tutataka tu size ya automatic. Ukishika hivi utaona kuna hichi kitu kinatoka hii alama nyeusi inaonekana hapa hivi. Sawa? Ukidouble click hapa utaona hii ngoma imefanyaje, imejisize automatic. Tena ukija tena hapa uta double click utaona full name imeonekana yote.
Uta double click, uta double click. Kwa hiyo itakuwa inaangalia neno lililopo, kwa itajisize kulingana na neno lililopo. Kwa mfano utaingiza majina, itajisize kulingana na majina, jina refu zaidi ambalo liko kwenye hiyo seli yako. Kwa mfano hapa niandike hapa Fabian Ali Msuya. Kiangalia neno Msuya maana limevuka. Kwa hiyo nikija hapa nikashika hapa kwenye juu hapa, kigonga, utaona itajisize kulingana na hili neno. Lakini baada ya hapo kumeshaandika jina lako, utakuja utashikilia. Unaweza kama ushashika kadhaa, ukashika hapo ukaweka border. Sawa. Kwa kifupi hapo nadhani tumeona hapo. Hadi hapo tumefika kwenye hiyo template yetu. Sawa. Kwa hiyo hapa tumeona tools mbili, tumeona tools ya border, tukaona tools na hizi alignments. Sawa? Na tukaona hii ya match. Sawa. Sasa tuende labda, let's say tuchukulie kwa mfano, tutaangalia tool moja baada ya nyingine. Hii nitaweka center kama unavyoona, unacheza nazo tu mwenyewe. Sawa. Baada ya hapo tunakuja, nimesema hii ina tofauti sana kwenye Microsoft Word kwa sababu gani? Tools nyingi zinafanana kwenye Microsoft Word za design. Kwa tukuja hapa tutaandika labda tutabadilisha aina maneno baada ya kuwa umeshika. Ili uishike sheet nzima yote, utakuja hapa juu kuna hiki kialama hapa hapa. Kama unavyoona hapo. Ukiselect hapa, na utakuwa umeshika sheet nzima. Kwa hiyo utafanya nani hizo formatting zote kwa pamoja sheet nzima. Utaandika hapa Times New Roman, uweke maneno times ya aina ya maneno ya Times New Roman. Na utakuja hapa chini utachagua aina gani ya maneno, utagonga hii ndani ya drop down menu hapa, itakuja list hapa aina ya maneno. Kwa hiyo utaangalia maneno gani unataka kuyatumia. Sawa. Kwa kama hiyo maneno aina ya maneno na yako unaifahamu, unaanza kuandika kwa unaandika hapo Times New ikaje. Alafu hapa font size nitaweka hapa 12. Kama sio 12 tukaweka 14, kwa hiyo unavyotaka kulingana na kazi yako. Kwa baada hapo tunaona maneno yamekuwa. Kwa hiyo nitakuja tena hapa nitagonga, nita click, double click hapa. Nita double click tena hapa. Nita double click tena hapa. Utaona haya maneno na inajifix automatic. Kwa hiyo kama unavyoona hivyo tayari. Sawa. Kwa hapo nishajifix zote zishaenda. Labda tena tuseme hapa tuongezee column mwisho, tuseme labda hapa nita image kwanza. Alafu nitaandika hapa total. Total. Alafu nitakuja hapa nita merge hapa nako nitaandika labda average. Average. Alafu nitakuja tena hapa labda nitagusa, nitaandika total average. Hapa tuseme kitu kingine nini, tuseme labda rank. Rank. Sawa. Kwa hivyo vyote hivi nitakuja nitavikamata kwanza, nitavisenter, alafu vile vile nitakuja nitaweka border. Sawa. Na ili itoshe, nita double click, nita double click, nita double click tena hapa. Au unaweza ukasogeza mwenyewe kawaida. Kuna wengine wanatumia kusogeza, unasema tu hivi na unaitanua hivi kama unavyotaka. Kwa hiyo mimi napenda kutumia automatic. Baada ya hapo nita select na huku chini, nita select na huku chini, nitatia nini? Nitatia border. Nadhani hadi hapo tushafika kwa hatua fulani. Haya, sasa nadhani tools nyingi tumeshazipitia. Sasa tuje tools hizi hapa. Ya kwanza B, unaona hii ni bold. Hii hapa ni italic, hii ni underline. Maana yake ni nini? Kwa mfano nikishika maneno yote nikagonga hapa kwenye B, maana nafanya yawe mazito yanakuwa bolded. Alafu nikagonga kwenye I yanakuwa italic, yamelala ulalo ile mshazari. Alafu nikigonga U maana yatakuwa underlined. Kwa nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Na ili utoe maana utagonga tena, utashika utagonga tena mara ya pili, itakuwa zinatoka. Sawa. Sasa hizo ndo tools mbalimbali. Ukija hizi hapa mbili unaziona hizi. Hizi ni font increase. Unapokuwa unagonga hapo unakuwa unaongeza ukubwa wa maneno. Unapokuwa unagonga tena hapo unakuwa unapunguza ukubwa wa maneno. Font imake increase, decrease. Kwa kifupi ndio hivyo. Kwa hizo ndio formatting za muhimu za haraka haraka.
Formatting nyingine kuna hizi pembeni hapa tunaziita clipboard. Hizi maana yake zile, kwa mfano ukiona hapo kwenye X maana yake ni cut, hii hapa ni copy, alafu hii hapa ni nini? Hii huku ni paste. Mara nyingi unaona hapa ipo inactive, itakuwa active endapo utakuwa umecopy au umekati. Kwa mfano na copy neno Fabian, nikiwa nikicopy hapa tuna ina alama imetokea hivyo kama labda unacheza hivi. Labda nje nilipaste hapa, nitashika kwenye nikisha copy hapa ndio nitagonga kwenye seli ambayo nataka ni paste, nita paste. Nita paste. Na kwenye kupaste kuna paste of option unaweza kuchagua. Kama seli yako ina format nini unachagua hapa kulingana na unavyotaka. Kwa kifupi nisha paste kama unavyoona. Haya. Nadhani hapo umenielewa. Kwa hiyo ni kati. Kati nishasema kipindi kile kwenye introduction. Unapo kati maana yake nikikati hapa hii itaama mazima. Kwa mfano hapa nikigonga hapa cut. Tukija tukipaste huko maana yake huku litaondoka. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri zaidi. Kwa hapo ndivyo hivyo. Baada ya hapo tuondoe hii border hapa, tutakuja hapa kwenye option drop down, tutasema no borders. Kwa baada ya hapo tutaendelea, twende tena kingine. Hii hapa tunaita font color. Maana yake nikishika hapa hivi, kwa mfano naona nyekundu, nikigonga hapa maneno maandishi yatakuwa rangi nyekundu. Kwa hiyo maandishi yana rangi fulani. Kwa hiyo utakuwa na wajibu wa kuchagua rangi zipi hapo ukitaka. Uje kwa colors, utagonga hapa labda kijani. Kipiga okay, na maandishi tena yabadilika. Nadhani hiyo intro inakutosha sana. Hebu tuendelee tena na vitu vingine. Twende labda nataka kuandikia jina, kwa mfano hapa nataka niandikie labda jina la shule labda. Maana utakamata hiyo utaifanya yote hiyo moja, utaenda utaimage hapa. Utaandika labda shule ya msingi, shule ya sekondari, wale mtakuja. Alafu utakuja utamerge tena, utaandika labda matokeo ya mtihani muhula wa kwanza. Sawa, naandika hapo simple and clear. Kwa hiyo maana yake hapo tayari ushaingiza hapo. Sawa. Formatting nyingine utaenda kufanya kama kawaida, labda uzi bold kama unaona una bold hapo unazi italic au unazibold na kuzi underline. Basi hizo underline ambazo unaziweka hapo ndio zitatokea kwenye nani, kwenye kuprint kwako. Kwa nadhani hapo ushanielewa vizuri. Kwa hizi zote hizi kuzipitia sio ngumu, just kuangalia tu kazi zake ni nini na kuzipitia. Sasa turudi kwenye hii wrap text. Hii wrap text. Hii wrap text ni muhimu sana kwani kwa mfano let's say ni zimmerge hizi seli mbili. Nikisha zimerge hizi seli mbili, niandike hapa labda basic mathematics. Sawa? Basic mathematics alafu niziweke kama kaida center. Sasa hii wrap text kazi yake ni nini? Wrap text maana yake hii inafanya maneno, nasema kwa hivyo nikigusa hapo itakuwa inajielezea, nasema wrap text wrap extra long text into multiple line so you can see all of it. Maana kama neno refu sana lenyewe inaifanya hiyo kwenye line zaidi ya moja. Kwa mfano nikigonga hapo wrap text utaona basic mathematics, basic ipo juu, mathematics imekuja kwa chini. Kwa hiyo sasa tusitanue hivi, kitanue maana itajirudisha kwa sababu ni seli moja. Turudi pale. Kwa mfano hapa imekuja hivi, kwa nikitanua hivi kidogo utaona ila hili moja limekatwa liko kwenye seli mbili. Kwa mfano chukua hiyo seli ambayo hutaki itanuke sana, utaona hapa imekuja zimekaa zinaonekana. Kwa ndo kazi ya wrap. Nikigonga tena mara peni inaondoka. Utaona neno lipo kwenye nini. Kwa hiyo utani kwenye line mbili, maana utagonga, utaishika utagonga wrap text. Ili kuiondoa wrap text utakonta hapo kwenye wrap text. Kwa kifupi na ndio matumizi ya wrap text. Kifupi kuna tools nyingi ambazo nyingine utazitumia kulingana na nini. Kuna tools nyingine zinahitaji mtu kwenye ile advanced Excel, wale advanced user. Kwa hiyo sio kila nani utaitumia. Nyingine zinatumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa mfano hapo ningesema niguse hiyo home ni pana sana, home tab hii ni pana sana na itatumika kwa mapana yake sana. Kwa mfano turudi kwenye hii hapa tools hapa inaitwa format.
Hii format yenyewe itakupa 8 row 8. Maana yake hapa itakuwezesha kuongeza size ya 8. Kwa mfano, labda unakuja hapa hii kwenye, tuje tuguse kwenye hii full name hapa. Mimi nataka niongeze upana wake. Mwanzoni 8 yake ilikuwa ni 18.75. Sasa mimi nataka niipeleke labda ifike hadi 100. Gonga 100 hapa, utaona 8 imetanuka mpaka kufika 100 kama unavyoona hapa. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo nirudisha ilivyokuwa awali. Kwa hiyo ndio kazi ya hizi nini? Unaposema 8 maana urefu, yani urefu kwenda juu wa seli yako, width ni upana. Na vingine vingi utavitumia hapa, labda rename sheet, ita rename, move and copy sheet kama kile ambacho tulikuwa tunavitumia kule, protect sheet hapa, protect ili isifanyaje, isiwe edited. Tutaviona vyote hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio mafunzo ya Excel. Labda tena niongezee tools nyingine hapo, turudishe hapa iwe nyeusi. Sasa twende, hii ni home tab. Kwa kifupi nimekuelezea home tab na baadhi ya matumizi yake. Sawa? Tutaenda kuona matumizi mengine. Turudi, let's say turudi hapa kwenye insert tab. Kwenye insert tab hapa yenyewe inakuruhusu kuinsert vitu mbalimbali. Kwa mfano hapa na data zako umeziingiza, unataka uinsert labda chart na table, utakuja hapa chart and figures zile. Kwa mfano uchore bar graph na nini kulingana na data ulizoziweka. Kwa hiyo ndio itatumika kutengeneza hizi vitu. Sawa? Kwa uta insert hapa. Kwa hiyo matumizi zaidi ya kujisa kuseti, taandaa somo kamili ili uje kunielewa. Haya, sasa tunarudi tena hapa, labda unataka insert symbol. Kwa mfano za kihesabu hizi. Labda unataka kuinsert hapa. Utashika hii seli yako hapo, utakuja hapo, utakuja uta insert. Kuja kuinsert hizi symbol, labda utachagua hii hapa. Uta insert. Ukiinsert utaona hapa imeingia tayari hapa. Sawa. Kwa hiyo utaamua kuiformat, tutakuja form hapa, tutakuja kuiformat hapa iwe center. Sawa, imeingia hapa. Kwa zote hizo ni insert. Sawa, una insert symbol, labda una insert text. Hapa kuna text box, header, word art, signature na kitu kila kitu. Kwa mfano, labda uta insert text box. Utakuja hapa utaongeza text box, hapo utataka kunename kitu fulani. Kwa utaandika maneno yako hapo. Sawa. Kwa hiyo nimesema mara nyingi hizi tools zote zitatumika kulingana na mahitaji yako. Ukitaka kuitoa text box utaikamata, utadelete. Utaikamata kwa mara nyingi mimi napenda kukati. Kwa imeondoka. Lakini kukata unaweza ukaipaste sehemu nyingine hapa. Kwa hiyo mimi natumia kukati au uta delete kawaida. Na hii hapa kuiondoa hii symbol hapo utaiondoa. Kwa na kupitisha kwa ufupi ni insert tab. Kwa hiyo uta insert vitu vingi vingi hapa. So columns na nini, link, uta insert link hapa. Sasa link hapa kwa mfano gonga hapa link, labda uta link web labda nini na kadhalika. Mimi nitakuja kufundisha somo vizuri kwa makini ili ieleweke. Kwa hapa leo tulikuwa tunafunza, lengo tunafundisha namna ya kucreate hii sheet yako. Haya, tuje kwa labda unataka tena kwa mfano labda nataka ni insert row katikati ya toto na Kiswahili hapa. Ukifanya hapo utagonga, utashika kama nilivyoshika hivi. Ukishashika hivi utakuja kwenye option, utakuja uta insert. Gonga insert itakuja automatic, itakuja left, itaongezeka hapa. Sawa. Au bila kushika hivi. Sawa. Njoo kwenye cell kama unavyoona hapa. Uta option. Ukisha option utagonga insert. Ukigonga insert itakwambia shift cell right, shift cell down, entire row, entire column. Maana ni nini? Unaweza uka insert cell moja moja. Kwa kama una insert cell moja moja utatumia hizi mbili, au kama unataka insert row nzima utagonga hapo. Ukigonga kwenye row, maana row nzima utakuwa umeinsert hapo. Kwa mfano gonga entire row. Ukigonga hapo utaona hii Fabian imekuja, maana tumeinsert ile row hapa kama unavyoona hapa. Haya, kwa mfano pia tena hapa niseme labda tuna insert hapa, atakwambia labda entire column. Maana nikigonga hapa entire column, utagonga hapo utaona column zimekuja kwenye insert hapa. Nadhani hapo utakuwa umeelewa. Haya, kuna vitu vingi vingi hapa, cha msingi wewe tu utakuwa unaipitia. Twende hapa kwenye page layout ambayo ni muhimu kwa sasa. Kwenye page layout sasa hapa ndo utaseti size ya hii page yako. Kumbuka hii sheet ni pana sana.
Sasa ili iwe vizuri inabidi uinsert page layout. Kwa mfano hapa mimi nitaipunguza, nitaweka kwenye namna ninapotaka. Kwamba niweke size ni 12. Kuna kitu nataka nikufundisha hapa. Ukiweka size 12, utakuja hapo utasema tunataka tu insert page, to set page layout. Kwa utakuja hapa size. Size hapo utaseti aina ya size ya page yako, either A4, A4, A3. Kwa mtaseti hapa A4. Gonga A4, tusubiri itarudi kwa wakati fulani, itategemea na Microsoft yako. Haya, ukisha insert A4 hapo utaona hapo kuna hizi border zimekuja. Umeona kuna mistari imejiongeza hii mistari unaiona. Maana hivi ndio mwisho wa A4 yako, page kuishia hapo. Na ukija hapo kwa chini imeishia hapa. Kwa hiyo ukija hapa, kwa mfano A4 yangu hapa imeishia hii hapa. Kwenye H hapa ndio A4 imeishia. Kwa maana A4 ya kwanza itakuja itaishia hapa, ya pili itakuja itafuata hapa. Kwa maana yake sasa hii ni nataka ni print hii page yangu. But niandike kwenye landscape. Kwa hapa A4 nishaweka. Kuja hapa kwenye orientation sasa. Hii portrait maana ni mnyofu. Landscape maana itakuwa ni ya mlalo, itakuwa ukiprint itakuja inalala hivi. Haiwi wima, itakuwa imelala. Kwa hiyo document yako itaonekana ipo kwenye ulalo. Kwa hiyo ukija hapa utaikuta hii design, itakuja utaona hapa na yako imesogea hapa. Kwa hiyo ukija hapa tena kwenye margin, labda utakuja hapa upunguze margin yako. Kwamba labda zile border zile za pembeni ni kubwa sana. Kwa hiyo utapunguza. Kwa mfano hapo utaweka 0 hapa. Utakuja hapo utaweka 0, ida nafuta. Alafu utakuja hapa right margin utapunguza by 0.2 na kwa utakuja 0.2. Utakuja hapa by 0.25, hapa iwe 0.25. Unaweza ukaangalia kwa mkono mwenyewe unavyotaka. Alafu hapo unapiga okay. Utaona kabisa imerudi mwisho ipo hapo. Utaona imerudi hapa mwisho. Kwa maana tayari imefiti kwenye A4. Haya, kuja tena kwenye margin hapa kuna vitu vingine. Kuja hapa kwenye custom. Kuna kitu kingine hapa kinaitwa center on page. Kwa mfano ningesema hapa horizontal nikapiga hapa tick. Maana yake kazi yako itaonekana hapa katikati ya ile page kabisa. Na nikisema vertical, maana yake itakuwa katikati, maana juu itaacha nafasi sawa na chini itaacha nafasi sawa, na kulia itaacha nafasi sawa na kushoto itaacha nafasi sawa. Kwa hiyo kipindi itaonekana ipo katikati kabisa. Kwa hiyo ndio hizo jinsi zinakutumika. Kwa hiyo kama una PC yako hapa, nimesema masomo yangu mara nyingi lazima uwe na PC. Jaribu kupractice kidogo hapo na uone inakuaje. Kwa hiyo hapo imekwenda hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi haya ndio namna kusend zile page orientation. Na ikitokea labda hii margin yako imekuja hapa, yani bado inaonekana hii line unayoona hapa ya mwisho wa page ipo hapa, unaweza ukatumia scale ya percentage, ukawa unashusha hizi percentage kidogo kidogo kwa itende tafiti kwa hiyo unataka kutumia. Au wengine wana fix hapa, ukifix hapa one page, kuja tena hapo ka fix one page, automatic yenyewe itakuwa kwenye page moja. Nadhani hapo umenielewa. Tuone tunaweka numbering kwenye orodha ya majina. Kwa nimeandaa majina yote hapo kama unavyoona. Sasa tuweke majina huko numbering. Hapo utabonyeza namba ya kwanza utaweka moja, alafu utashika hapo kama unavyoona, utadrag huku umeikamatia kwa ku left click. Fika mwisho hapo tuone imeweka moja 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 mpaka mwisho. Baada utaona kuna hichi kialama kinatokea hapa. Sasa kinaitwa auto fill option. Kibonyeza option hapo utasema fill series. Gonga fill series utaona zinajiweka namba moja kwa moja automatic. Sawa. Kwa hiyo ni technique nakupa. Au njia nyingine ukiona hii inasumbua, njia nyingine rahisi, utakachokifanya hapo utaweka pamoja, utakuja hapo utaweka mbili. Kisha fanya hapo utazikamata zote kwa pamoja. Sawa. Kisha zikamata zote kwa pamoja, utakamata hapa, uta left click kwa hold, utaivuta vuta mpaka mwisho. Ukifika mwishoni hapa, utaona namba zimejifili automatic. Sasa tuendelee tena kwenye hii home button, home tab kama unavyoona kuna hizi tools nyingine hapa nimeona zina umuhimu wake kwa kufundisha hizi kutoka kwenye format hapa cells. Hapa kwenye kuinsert kwa mfano labda nikamate hapa kwenye 57. Tukija hapa tukiinsert anakuambia insert cell, insert sheet row, insert column. Kwa mfano nikisema insert cell, kigonga cell itakwambia shift cell right or down or left or down. Nikisema right, utaona itasogea, itakuwa imeinsert cell hapa automatic. Kwa hiyo ndio kazi yake.
Alafu labda ukisema insert sheet row, maana yake uta insert row nzima hapo. Kwa mfano nikigonga hapo, utaona row nzima imekuwa inserted hapo. Sawa. Vile vile delete, kama kawaida uta delete labda delete cell. Kwa mfano nikigusa hii cell nikasema delete cell, itakwambia shift left. Nikisema nikishift left maana yake itarudi kushoto, hii 78 itarudi hapo kama unavyoona. Kwa hiyo utaendelea tena. Kwa hiyo hapo, kwa hiyo hizi ni tool ambazo utazitumia kudelete automatic, tofauti na ile njia awali niliyokuonyesha. Hii nayo njia inafanya kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo sikusumbue sana kwa mambo ni yale. Sasa tuende hapo kwenye editing tena. Kuna hii kitu kinachoitwa sorting. Kwa mfano ukiangalia majina yangu labda mbona nimeyachanganya wavulana, wavulana, wasichana wamechanganyika na wapo kwenye order inayotakiwa. Sasa unapotaka kusort, sasa kwenye kusort uwe makini kidogo. Mara nyingi unaposort inabidi usort na data zake kwa umoja. Kwa mfano ili usort zote kwa pamoja, inatakiwa uselect haya majina hadi hizi data zao zote. Sawa? Kwa mfano hapo na select hapa zote. Labda kwa mfano chukulia mwana wanafunzi wale, hizi namba za ndio serial namba zao. Kwa hiyo itabidi uselect zote. Ukiselect kimoja vingine kwa vitu vitabaki. Kwa mfano nimeselect hizi alama pamoja na kwa ni sort haya majina. Sawa, nataka ni sort haya majina kwa kufuata jinsia pamoja na huko ile alphabet. Kwa nikifanya hapa nakuja kwenye sort. Baada ya kuwa nimeselect yote, nitakuja hapo kwenye sort. Sasa kwenye kusort inabidi uwe makini kitu kimoja kwanza. Maana unataka tusort iwe jinsia iende sawa, ianze kwa wasichana afu tuje kwenye majina. Kwa hiyo utaweza kusort hapo kwenye jinsia, bado tutamalizia kwenye hii majina. Kwa mfano hapo nitasort, nita select column 6 ipo kwenye column C kama unavyoona hapa. Kwa nita select column nitaita C. Nitasort kwa nini kutoka A to Z. Nikigonga hapa utaona majina yamehama pamoja na marks zake. Baada hapo bado tena kuna sex tena hapa. Bado majina huko hajaanza kwenye A. Kwa hiyo tena nitasort tena. Hapa nitasort, nitagonga custom sort, custom sort, unaona hapa. Pia nita option nitagonga custom sort. Sawa. Baada hapo nita select column B. Column B nitagonga okay. Utaona haya majina tena yamejiselect ki alphabet, lakini bado zimejimix. Kwa maana hapa kumbe inabidi tuanze kwenye majina hapo ndio kwenye jinsia. Kwa hiyo nimeselect jinsia mpaka kwa alphabet, lakini bado imemix jinsia. Kwa hapa nitakuwa nimesort column B kama unavyoona. Kwa hiyo tena nitamalizia ya mwisho ili aje kukaa sawa, nitamalizia hii column ya 6 ambayo ni column C. Kwa hiyo tutaanza kwenye majina, tunakuja column C ambayo nikipiga okay, utaona hapa imeanza majina ya wasichana wote kwenye alphabet, hapo tutakuja kwa wavulana kwenye alphabet kama unavyoona hapo. Hiyo ndio sorting. Kwa hiyo nimeonyesha hapo ni custom sorting. Sasa let's say tuchukulie tunataka tusort column moja kwa moja, labda ni column moja tu. Sawa? Kurudi labda ni column moja. Sawa? Nilichokifanya mimi hapa nitakamata hii column yote mwanzo mwisho. Sawa? Column mwanzo mwisho. Sawa, nitakuja hapa kwenye sort, hizo nitagonga kuja automatic. Kigonga hapa itakuja hapa A to Z, maana ianze herufi A to Z au kuja uanze ianze Z to A. Kwa mfano gonga A to Z itakwambia expand selection au continue with current selection. Naposema expand selection maana yake iame na data zake za huku zote. Nitasema expand. Nikisema expand inasema hiyo imegoma kwa sababu nini? Kwa sababu hizi cells ziko nyingine merged. Kwa hiyo mara nyingi ukisema expand hapo, kwa sababu huja select yote kwa pamoja, itakulazimu itakamata yenyewe automatic sheet nzima. Kwa hiyo utaachana nayo. Ukisema mfano sort labda kufunda hiyo set moja, utasema utakataa hapa expand, utasema continue. Gonga sort itakuwa imehama, lakini kumbuka wewe makini. Hapo tulipo sort maana itajichanganya hizi jinsia. Kwa maana hakikisha unapokuwa na sort wewe unalenga kuseti hiyo kitu. Otherwise tumia njia ya kwanza ya kuta custom sorting kwa kuselect kitu, kwa kuselect sheet zile seli zote kama nilivyokuwa nimeselect hapo awali. Nadhani hapo kwenye sorting tumalizie hapo, tumemaliza. Tuende sasa kwenye conditional formatting. Tukija hapo kwenye conditional formatting maana yake ni nini? Hizi ni formatting ambazo zinaweza kusaidia. Kwa mfano mara nyingi tukija hapo kwenye conditional formatting maana yake ni nini? Kwamba hapa hii conditional formatting yenyewe Ina highlight cell kwa mfano. Kwa mfano ukija hapa kwenye hii condition hapo, unakuja hapa kwa mfano anasema highlight cell rules, maana kwa mfano ningesema greater than. Ningia kwenye greater than, labda greater than niseme 50. Nikisema greater than 50, maana yake yenyewe ita highlight zile cell ambazo zote zina ukubwa zaidi ya 50 kwa hiyo rangi ya red fill. Nikigonga okay, utaona hii 61 ni kubwa kwa sababu niliselect hapa tu. Kwa mfano nije ni select hizi zote kwa pamoja. Kwa mfano hapa ni select zote mpaka chini. Alafu nije hapa kwenye conditional formatting niseme greater than 50. Nikipiga okay, sawa, utaona zile alama zote ambazo ni kubwa kuliko 50 zimekuwa highlighted. Sawa. Kwa hiyo nayo itategemea unataka kutumia kwa namna gani wewe utaona. Kwa ndio hii conditional formatting. Utaangalia na hizi nyingine nyingine zote, top buttons, less nini. Kwa hiyo less mark utasema ikiwa less than number fulani, between utasema between itakuwa na set. Kwa hiyo utaenda utatumia hiyo kama unavyoona. Hiyo ndio conditional kwa ufupi. Twende kwenye hii tabu ya data. Kwenye data hapa kuna kitu tunakiita, nataka nielekeze kitu kinaitwa data validation. Kwenye data validation hapa maana yake labda tuchukulie tunakamata hii cell. Sawa? Kwenye hii cell tunataka tuweke limitation ya data. Kwa mfano labda tuseme, kwa mfano tukisema any value, kwa mfano tukija hapa ukikuta hapa any value, maana data hii cell itaingiza value yoyote ile. Labda kwa mfano ningesema labda nichukue labda niingize bool number. Bool number afu sasa minimum labda ianzie 0, alafu maximum iwe 5 labda. Sawa? Nikipiga okay kwenye hizi cell, maana nikija hapa nikiandika 10. Sawa? Nikiandika 10, cell yangu itakataa, nimeweka validation yake itagoma. Kwa maana itaingiza 0 mpaka ngapi? 5. Nikiingiza moja utaona inakubali, 2, 3, 3 labda inakubali, 4 inakubali, 5 inakubali, 6 imekataa kama unavyoona hapo, 6 imekataa. Nikiweka 5, 5 itafanya itakubali. Kwa hiyo ndio validation inapotumika. Vile vile kwenye data validation ukija hapa unaweza uka clear validation. Hapo niki clear maana ile kitu tena hakipo tena. Nikiweka namba zangu hapa inagoma. Nikiweka namba zangu hapa bado inakataa, bado inakataa, maana sija clear. Kija hapa kwenye validation labda tena tuje tufanye option hapa. Haya ni validation cycle. Twende tukigonga hapa kwenye validation labda tunaondoa clear whole. Tukigonga clear tukapiga okay, maana tena hapo haisumbui tena, itakuwa imeingia. Kwa hiyo validation ndio inacheza hivyo. Vile vile kuna kitu, kwa mfano chukulia hii cell hapa tena. Vile vile hebu tuchukulie hii cell hapa, niitilie alama ili unielewe vizuri. Niweke rangi ya kijani, sawa. Unataka utengeneze drop down menu labda kwa mfano, sawa. Kwa hiyo utashika hii cell hapa, nitakwenda hapo kwenye data, alafu kwenye data hapa nitagonga validation, alafu pia hapo nitachagua kuna kitu kinaitwa list. Hapo kwenye list utataja labda list, labda unataka uingize cell labda kwa mfano mikono, labda mkondo A, utaweka koma B, koma C, koma D, koma E, koma F, koma G, koma. Ukipiga okay utaona hapa inakuletea ka drop down hapa. Ka drop down. Ukigonga hapa ka drop down utaona inakuonyesha A, B, C zile ulikuwa umeziweka zile. Kwa hiyo hii isikusumbue kama unavyoona, hiyo ndio jinsi ya kuseti hicho kitu. Kwa hiyo hapo kwenye validation kwa ufupi utakwenda hapo. Sasa kuna kitu kingine, labda chukulia labda kwenye haya majina yako, sawa, ulikuta umerudia jina la mtu. Kwa mfano, ngoja kwa mfano labda niandike, nirudie jina moja hapa, nirudie hili jina moja hapa, ni insert, alafu nirudie hili jina level tatu hii nirudie. Sasa kuna tools moja hapa juu, ukiangalia hii tools yenyewe Inakuwezesha kuondoa duplicate. Hii hapa remove duplicate. Tukigonga remove duplicate, anasema expand selection, continue with this selection. Ukigonga remove duplicate itakwambia ni column B, utasema okay. Utaona one duplicate value found and removed and 68 unique value. Maanake ni nini? Kwamba imeondolewa zile jina nilokuwa nimerudia kule, imeondoa kwa sababu ilikuwa duplicate the same same. Sasa hapo kwenye duplicate lazima ujiridhishe kwamba kweli hizo duplicate ni zenyewe unazoziondoa, maana kuna wakati mwingine data zinakuwa duplicate lakini jina ni watu wawili tofauti, lakini imefanana. Kama unavyoona hapa, lile jina moja nilikuwa nimelinsert hapa ambalo limefanana limetoka na ikaishift seli zikaja juu. Sawa. Na kwa hiyo uwe makini unapo remove duplicate na uangalie tena huko arrangement, uhakikishe kote umeexpand, maana ikiwezekana select zote ili uweze ku remove. Kwa hiyo hiyo ndio na namna inavyokwenda. Sasa kuna kitu kingine tuangalie kitu kinaitwa protection. Protection kivipi? Kwa mfano, mimi nimeandika hizi data zangu, nataka mtu wote asizifute. Sawa, asizifute, nafanyaje? Naweza nikaselect zote sheet nzima. Sawa? Nikisha select hii sheet nzima, cha kwanza kabisa kabla ya kuweka protection, ukisha select sheet yote utaenda uta option. Uta right click baada ya kuwa umeselect kote.
Hii ni endapo kama utahitaji labda ulock sheet yote. Baada hapo uta option, utakuja kwenye format cell. Baada hapo utaisubiria ifunguke, utafunga kitu kama hiko. Sawa. Utachokifanya hapo, utakuja kwenye hizi tabu hapa juu, utakuja tabu ya mwisho ita protection hapa. Baada kwenye protection utapiga hapa kwenye lock hapa, utapiga iwe tiki, isiwe alama nyeusi. Maana mara ya kwanza hapa utakuta kitu kama hiko. Sasa hiyo achana nacho, iwe tiki. Ukishapiga tiki utapiga okay. Maana yake hiyo tiki ni nini? Kwamba ukija kufanya protection huko juu kwenye kuweka kwenye sheet protect sheet, hizo seli zote zitakuwa locked. Kwa mfano nikiweka hapa password, unakuja hapa kwenye, utakuja maana ili kuweka hiyo password sasa, maana yake utakuja hapa kwenye review, kwenye hii tabu ya review, baada ya kuwa usha protect hiyo sheet kule kwenye nani format cell. Baada hapo utakuja hapa kwenye protect sheet ambayo inapatikana kwenye review tab, utaenda protect, uta select kama ilivyo, utaandika hapa password, utaweka password. Hivyo una uhuru wa kuchagua kwamba hapa wanasema select locked cell, maana zile locked cell ziwe selected au select unlocked, kama kutakuwa na unlocked cell ziwe selected. Na maana usipoweka hii select, maana itakuwa hazishiki hata kama ziko free, itakuwa zigusiki. Nitakuonyesha mbeleni hapo. Nikipiga okay, itabidi turudie hiyo password. Utaweka, utamalizia okay. Baada ya hapo ukichunguza hizi zote utaona ukitaka kuedit inagoma kama unavyoona hapo. Hapa nikitaka kubadilisha jina la Maria niandike jina lingine, utaona inagoma. Kwa hiyo maana hapo tumelock. Sasa ukitaka labda ulock baadhi ya seli uzilock na nyingine usizilock. Maana kabla hujalock hapa utakuja pale kama kawaida, unakuja utakafanya labda unataka haya majina yabaki wazi. Yaani uweze kuedit haya majina. Uta select haya majina yote, seli zote utazikamata. Baada hapo nenda uta option right click, utakuja hapa kwenye format cell. Ukishafika kwenye format cell utaondoa itiki kwenye locked hapo. Ukipiga okay, ukaja uka protect huko kwa kuweka password. Utaweka password yako, utaweka password yako. Baada ya kuweka password yako utaona huko kote kumekuwa locked, huko kote kumewekwa locked, lakini ukija hapa zinaruhusu kuedit kwa kuwa tuliruhusu zile kuedit. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Kwa maana tume protect sheet hapa, yani kwenye kuedit hizi sheet tuna protect. Kwa hata kama utatuma document yako itakuwa ieditiki, yani maana itakuja itakuwa ipo protected. Kwa mfano hapa juu kwenye shule hapa labda unataka kuona ni ieditiki, yani itakuwa protected. Vile vile hapa mbele kuna kitu kinaitwa protect workbook. Workbook maana yake ni nini? Tunasema hii Excel sheet kukiwa na sheet zaidi ya moja, hiyo tunaita workbook. Sasa tunaposema protect workbook maana yake nini? Mtu hawezi kuongezea sheet wala kuondoa sheet. Kwa mfano hapa
Kuna hizi sheet sasa nikaamua nizifute hizi. Hizi nazifuta. Sawa? Sawa. Kwa sababu gani zinafuta? Kwa sababu hatuja protect workbook. Kwa mfano hapa nikiongezea, sawa, nitaongezea zikawa nitaongezeka hapo kwa sababu sija protect. Kwa sasa nije ni protect workbook, nitagonga kwenye protect workbook, nitaweka password. Itakuwa inaoneka structure na protect structure nzima. Alafu ukishika password mara ya kwanza utapiga okay. Itabidi urudie hiyo password. Utapiga tena okay. Utaona hapa sasa nikitaka kudelete hizi niki option, utaona hii button ya kudelete iko inactive, maana yake hairuhusu. Maana hapa hairuhusu kuongeza sheet wala kufuta sheet, hakuna kinachofutika. Hii ndio protection of workbook. Nadhani hapo utakuwa umeelewa kwa mambo ya protection. Nimefundisha vitu vitatu hapo. Kabla ya kuna nini, lazima uset sheet iwe protect, uset cell iwe protected ndio uje protect huko. Kwa mfano ukija kwenye hii tuli protect sheet ya kwanza. Hizi sheet nyingine hatuja protect na. Kwa hiyo uje uzi protect zote, maana itabidi ushike seli zote na uje hapo kwenye formatting, formatting cell utakuja, baada hapo utakuja kwenye protection ya utaona locked. Kwa kuwa zipo locked mara nyingi, alafu by default mara nyingi cell zote zinakuwa locked. Na tukao ndio uondoe hizo lock. Kwa mfano hapo hii sheet mpya nikienda kwenye format nikiangalia, utaona huku inasema ziko locked. Sawa. Hichi kitu kingine cha hidden ndio kuifunza siku nyingine kina kazi gani? Hiki mara nyingi tutatumia kwenye formula kule. Sasa kwa utaona hapa ziko locked. Na ukija hapo ukibonyeza sasa hapa, ukija kwenye sheet protect sheet, nikiingiza hapa. Kwa mfano sasa nilisema nitaonyesha hapa, kwa mfano hapa niondoe select locked cell niondoe, na hii select unlocked cell niondoe. Sasa hapa niende niweke password. Utaona kuna kitu gani kinatokea hapa. Nitarudia hiyo password mara ya pili. Sasa kinachotokea ni nini? Kwamba pale nimeweka unselect, nimetoa tick. Utaona hapa ukigusa sheet hazishikiki. Ushaona? Huwezi kushika kwa sababu kwani nimeondoa select unlocked cell. Ushaona? Na unlocked cell. Kwa hiyo ukiondoa zile make hazishikiki. Kwa mfano hapa hii sheet tu sijalock na bado nimeweka hapa. Kwa mfano hapa sasa tuje tutie alama hapa, nishike hizi hapa. Hizi ni zilock hizi. Alafu hizi huku hizi nyingine hizi niondoe locked cell, niondoe nisizilock. Sawa? Kwa maana yake hizi ni by default zitasema hizi tayari ziko locked na hizi ziko unlocked. Zote yani kwa jumla by default hizi cell zote ziko locked. Naomba niondoe protection hapa zisiwe locked, nikiweka protection hapa. Sawa? Kwa tunakwenda hapa, naenda na option na kuja pa format cell. Baada hapo nitaondoa lock, sawa? Nitapiga okay. Sawa? Kwa baada hapo tutaenda sasa tuseme to protect sasa hapa. Kwenye review tunakwenda protect sheet. Nitaweka password 1 2 3 4, natumia 1 mpaka 4. Sawa? Nitaweka hapa tena 1 2 3 4. Nitaweka hapa. Kwa baada hapo nini? Utaona hapa. Nikija hapa hizo zote ziko selected kwa sababu kwa niruhusu kuselect. Lakini ukija hapa hakuna chochote unaweza ukaedit. Utaona hii alama nembo inatoka na hakuna chochote unacho ukaedit. Lakini nikija hapa nafanya chochote ninachojisikia. Sawa? Kwa hiyo ndio jinsi inavyokwenda. Sasa turudi tena tuondoe protection alafu tuweke protection upya. Tukiweka protection upya, labda niseme labda niondoe select locked cell niondoe. Sawa, alafu nipige okay, tuweke password hapa. Tuweke password. Tunakuja tena hapa tumalizie password ku verify. Sawa. Sawa, ukija hapa utaona haishikiki, haigusi. Lakini ukija huku inashikika. Kwa hiyo kipengele cha mwisho kwamba mbali na kufanya formatting zote hizo protection na nini, lakini kuna wakati unataka uprint kazi yako. Sasa jinsi gani unaweza kuprint? Na hapa usikariri, si lazima uwe umeprotect ndio print, hapana. Hawa nilikuwa nakufunza technique nyingine. Ila hii ni somo la mwisho, namna gani ya kuprint. Chukulia kazi yako ushaitengeneza kama hivi, imefiti kwenye page yako vizuri. Sasa unataka kuprint, unataka kuprint vipi? Namna ya kuprint, utakuja hapa kwenye file. Kwa hiyo Microsoft Office, hiyo Microsoft Excel 2019, utakuja hapa kwenye file. Baada kwenye file ukija hapo utabonyeza file. Ukibonyeza file itakuja menu kama unavyoona hapa. Baada hapo utakuja hii sehemu ilipoandikwa print. Kisha kuja kwenye print, ukigonga print
Basi itatoka menu kama unavyoona hapa, inasema accessing printer. Kwa ikifika hapo tunaona kazi yako yote utaangalia, je, imetosha? Maana hapa ina preview kabisa hii uzuri wa hii Word 2019. Kwa hiyo utaona hapa kazi yako imetosha. Kama imetosha sawa sawa, utakuja hapa utachoose printer. Kama kutakuwa na default printer, maana default printer mimi ndio niloweka HP Laser JTP 2055. Utakuwa kama kuna nyingine utaangalia utachagua print gani una printia. Baada ya hapo kama select printer utagonga hapa print. Au la, kama kazi yako ni ndefu sana, unataka baadhi ya page, labda ukurasa wa kwanza mpaka wangapi, utakuja hapa kwenye pages hapa. Kama unataka ukurasa wa kwanza, utaandika pamoja tu moja, maana ita print ule ukurasa wa kwanza tu. Ukisema moja tu mbili, maana ita print ukurasa wa mbili. Ukitaka ukurasa wa pili kama wa pili, utabonyeza mbili tu mbili, maana yenyewe italeta utaprint ule ukurasa wa pili. Nadhani ushanielewa vizuri. Baada hapo utafinalize kwa kusema print. Ukigonga print, utaisubiria itaload yenyewe, basi kule print yako itaona ita detect na itafanya kazi ya kufanya, itaona hapa now printing, ita print. Asante kwa kunisikiliza. Kama usha subscribe channel yetu, like video yetu, vile vile share kwa watu wengine wenye uhitaji wa masomo haya. Kama bado huja subscribe, basi subscribe, like ya video yetu vile vile pamoja na kushare kwa watu wengine wanahitaji masomo haya. Asante sana.